Sema nini wajuba, yani hizi ni za chini chini tu tunazozisikia, na kama kawaida, kwa sababu lisemwalo lipo na kama lipo basi sisi kama Waswahili tunasemaga linakuja. Mbosso Khan, Khan Shedede pamoja na msanii wake niseme tu, kwa sababu tayari ameshatoka na ameshakuwa sasa hivi ni superstar. Yanamzungumzia Bonge la Dada. Bonge la Dada kwa sasa hivi ni moja kati ya masuperstar ambao wanatokea katika mkoa wa Mbeya na wanafanya vizuri, yani show zimekuwa ni nyingi, ila yote msaada wote yani wa dada yetu Aviola unatokana na Mbosso Khan, Khan Shedede. Sasa kuna jambo ambalo sasa hivi watu wanajaribu sana kuweza kulizungumzia ni issue ya Mbosso Khan kutembea kimapenzi na Bonge la Dada. Yaani ukiachana kwenye swala zima la kazi, lakini kulikuwa na kijimahusiano ambacho kilikuwa kinaendelea, licha ya kwamba watu walikuwa wanaamini kwamba Mbosso Khan alikuwa na date na Yami, lakini issue kidogo imeweza kuzimwa na mwisho wa siku pia hatujajua mwendelezo kati ya Yami pamoja na Mbosso Khan. Na kama kawaida kwa Mbosso Khan Kilungi ni kwamba yeye kwa mujibu wa alichokizungumza na kwa alichokisema ni kwamba yeye anafanya kazi tu na dada yetu Bonge la Dada na hakuna kinachoendelea. Ila ukweli ni kwamba kuna watu wale wa karibu, jinsi ambavyo wanaona ule ukaribu uliopitiliza na jinsi interconnection kati ya Mbosso Khan na Bonge la Dada zinavyoendelea, inaonekana kabisa kwamba ukiachana na kazi, lakini kuna mambo mengine pembeni ambayo yanaendelea. Lakini sasa kwenye issue ya public, yani kama kawaida, yani kwa msanii ambaye amekuwa na protocol zake mwenyewe hawezi akazungumza in public kwamba labda pengine issue yake mahusiano, lakini ukweli ama uhalisia ambao unakuwa unaendelea watu wanafahamu na wanaelewa kabisa kwamba Bonge la Dada na Mbosso Khan Kilungi wanaruka juu kwa juu, yani bila ya watu kufahamu, lakini watu wa karibu wanaelewa kwamba Bonge la Dada na Mbosso Khan, yani kama ni issue ya kudate na kulala, basi Mbosso Khan tayari kashalamba mzigo mapema, yani kabla hajamtobolesha na kumfanya amekuwa leo hii ni bonge moja la mastaa ambao wanajulikana na wanapata mkwanja mrefu kupitia mgongo wa yeye Mbosso Khan kwa kupitia nyimbo ya Aviola ambayo Bonge la Dada ameweza kuonyesha maunyama ambayo yameendelea kumfanya mpaka leo hii anaendelea kupata pia mikwanja sehemu nyingine. Lakini ukweli uko pale pale, Bonge la Dada na Mbosso Khan wameshapitana juu kwa juu, yani hata kabla hawajashuti chochote, yani tayari mwamba alikuwa ameshafanya ya kwake. Kwa hiyo ilibakia tu ni kutia saini kwenye issue ya ngoma kuweza kuwepo na kufanya challenge ya ngoma, alafu mwisho wa siku mambo yameweza kujipa. Sema kama kawaida, kiungo mshambuliaji hapo Entertainment, tukutane kwenye upande wa comment.